Kuhusu changamoto kubwa inayotukabili ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya nchini. Hii imepelekea kuitika wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye mpambanaji wa kwanza wa dawa za kulevya nchini, akipinga matumizi na biashara, lakini kunusuru vijana. Maeneo mbalimbali nchini, kwenye hotuba zake amesisitiza malezi kwa vijana, hasa wanafunzi, na sisi tukapokea kauli yake. Na mimi kwa niaba ya Kamishna Jenerali leo nikasema niseme machache, kwanza kwenye eneo langu la dawa za kulevya, lakini kwa ujumla nitagusia washirika wenzangu ambao tumeandaa shughuli hii. Mheshimiwa Rais anawapenda sana, anawasalimu sana, na ametaka nyinyi muwe mabalozi wazuri kwa wenzenu huko kwenye jamii. Niseme kidogo kuhusu eneo la dawa za kulevya. Hali ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya nchini, siku hadi siku, vijana, ni muhimu kutambua kwamba matumizi na biashara ya dawa za kulevya yamekuwa yakiongezeka, hasa miongoni mwa vijana. Tunashuhudia vijana wengi wakijaribu kutumia dawa za kulevya wakitafuta njia za kukabiliana na shinikizo la masomo, wasiwasi au hata kujaribu kujitambulisha katika jamii. Hii ni hatari kubwa ambayo inahitaji kupewa kipaumbele. Athari za dawa za kulevya. Matumizi ya dawa za kulevya yanaweza kuleta athari mbaya katika maisha ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Athari hizo ni kama ifuatavyo. Moja, eneo la afya. Dawa za kulevya zinaweza kuathiri mwili na akili, husababisha matatizo kama vile magonjwa ya moyo, matatizo ya afya ya akili na hata vifo. Wanafunzi wanaotumia dawa za kulevya mara nyingi hushindwa kufaulu masomo yao na hivyo kuhatarisha ndoto zao za baadaye. Mawasiliano katika jamii. Matumizi ya dawa za kulevya huharibu mahusiano ya familia na marafiki na husababisha upweke. Wakati mwingine watumiaji hupenda kujitenga. Midahalo hii inahusisha pia wanafunzi wa vyuo. Leo tumeanza na nyinyi wanafunzi wa shule za msingi. Jumamosi tutakuwa na wanafunzi wa shule za sekondari, tutafika vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Kwa ujumla, kwa sababu nimekuja kutoa salamu, niseme kidogo kwa wanafunzi wa vyuo. Vyuo vikuu vina jukumu kubwa katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya. Ni muhimu kuanzisha mikakati ya kuelimisha wanafunzi kuhusu hatari za dawa za kulevya. Programu za elimu na uhamasishaji zinapaswa kuwa sehemu ya mitaala yenu. Aidha, kutoa huduma za ushauri kwa wanafunzi wanaokabiliwa na tatizo la dawa za kulevya nchini. Ushirikiano na jamii, sisi sote tuna jukumu la kushirikiana sote. Ni muhimu kwa wanafunzi kushirikiana na walimu, wazazi, walezi na wadau wengine katika jamii. Kwa pamoja tunaweza kujenga mazingira yanayoweza kuwezesha vijana kuishi maisha yenye afya na mafanikio. Mwito wangu leo, ninawataka ninyi wanafunzi vijana wa Tanzania muwe mabalozi wa mabadiliko. Kila mmoja wenu anaweza kufanya tofauti katika jamii.
Matumizi ya dawa za kulevya, mhamasisheni wenzenu na jitahidini kuimarisha maadili mema. Mwisho, nataka kuwashukuru kwa kujitoa kuja hapa kujifunza. Kumbukeni, nguvu ya mabadiliko iko mikononi mwenu. Jitahidini kuishi maisha yenye malengo, maadili mema na afya. Pamoja tunaweza kujenga Tanzania yenye nguvu bila dawa za kulevya. Katika midahalo hii ninao partner wenzangu. Nimekuja na mwakilishi kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kutokana na majukumu ninaye mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma. Maana yake nina taasisi nzima ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tuko pamoja. Lakini tunao Tume ya Kudhibiti UKIMWI. Kwa pamoja tumekaa baada ya Mheshimiwa Waziri kufanya ufunguzi wa midahalo hii, tukapokea maelekezo yake akitaka tuzungumzie rushwa, maadili, dawa za kulevya, lakini pia kuna ukimwi. Haya ni maeneo yanayotafuna vijana leo, na serikali imewekeza kupitia taasisi hizi. Niwaombe mjifunze kupitia midahalo hii, mkawe mabalozi wazuri nyinyi pamoja na walimu. Kwa pamoja tuhakikishe Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana, Tanzania bila rushwa inawezekana, Tanzania bila ukimwi inawezekana. Lakini haya yote ni lazima yanatokana na maadili mema.
Katika mdahalo huu ninategemea ya kwamba mkitoka mtakuwa mmejifunza mambo mengi. Tunaposema debate haina maana ya kwamba mnaenda tu opposite proposer opposers, lakini naamini mkitoka hapo mtakuwa mna mambo ya muhimu mliojifunza kuhusu namna gani mnatakiwa kupinga rushwa, lakini pili mtajifunza kwa namna gani mnatakiwa kutunza haki za binadamu, kuhamasisha utunzaji wa haki za binadamu Tanzania, lakini pia mtajifunza masuala mbalimbali yanayohusu mapambano dhidi ya VVU. Si mnafahamu nikisema VVU? Sawa. Lakini pia ni kwa namna gani ambavyo mtoto au kijana hatakiwi kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo mdahalo ambao umechanganya taasisi zote hizi umelenga katika kuhakikisha unawajenga kujua athari na kujua ni kwa nini muende katika njia iliyo positive. Hivyo basi mimi niwaombe mshiriki kwa umakini sana, maana nyie ni taifa la kesho. Kesho tunategemea kupata taifa ambalo linafahamu kwa nini tunazuia dawa za kulevya katika nchi yetu, kwa nini tunasema kuna umuhimu wa haki za binadamu ziendelee kulindwa katika nchi yetu, kwa nini tunasema utawala bora ni kitu ambacho ni lazima kifuatwe na misingi ya utawala bora, lakini pia kwa nini tuweze kujikinga dhidi ya VVU. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri, majaji niwatakie kila laheri, hongereni na nyie pia kwa kuchaguliwa kuwa majaji. Naamini mtatenda haki vizuri kabisa kuona ya kwamba wanaopatikana wamepatikana katika haki, maana haki imo ndani ya mdahalo. Lakini pia tuwashukuru walimu wote ambao mmeweza kuwatoa wanafunzi wenu kuwaweza kuwaleta mahali hapa ili waweze kushiriki mdahalo huo.
Naitwa Engineer Francisco Magoha. Mimi ni afisa wa TAKUKURU, lakini pia ni mwenyekiti wa Secretariat ya midahalo wilaya ya Dodoma. Nakumbuka tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 tulifanya ufunguzi wa mashindano ya mdahalo kwa awamu ya tatu. Ufunguzi huo ulifanywa na Mheshimiwa Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Katika ufunguzi huo, kiukweli tunasema Kwamba midahalo hii ilikuwa iko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na TAKUKURU tu. Lakini mheshimiwa baada ya kufanya ufunguzi mwezi wa 4 aliona kuna haja ya taasisi nyingine ziungane, kwa sababu wote tunajiona tunajikita katika masuala ya maadili. Yeye alipendekeza na alishauri na alitoa maelekezo pia kwamba kuna umuhimu wa taasisi kama TAKUKURU, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania pamoja na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Kwa pamoja hizi taasisi zote ziungane katika uendeshaji wa midahalo hii. Na alifurahi kuona kwamba midahalo hii tumeanzia ngazi ya shule za msingi mpaka vyuo vikuu, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya tu kwa wanafunzi wa sekondari peke yake. Lakini tunaona sasa ukiangalia katika swala la haki za binadamu na ishu za ukiukwaji wa haki na ukatili wa kijinsia, watoto wetu walioko shule za msingi ndo wanaguswa mno. Kwa hiyo tukaona hapana, kuna umuhimu na kuna haja ya kuanzia ngazi ya msingi. Sasa baada ya ufunguzi leo hii ndo tunafanya mwendelezo na tutakuwa na awamu mbili. Kwamba tuna awamu hii ya kwanza, tutakuwa na awamu ya pili ya mzunguko. Baada ya hapo tutaenda fainali. Ikimpendeza Mungu nadhani tutafanya mwezi wa pili Februari. Lengo kuu la midahalo hii ni kufanya uelimishaji. Tunachotaka tuwafunze watoto watambue haki zao, wajue wajibu wao, waone maono na vitu ambavyo wanapaswa kufanya katika nchi yao, kwa sababu watoto wengi sana mtaani sasa hivi hawajui haki zao. Ndio maana unasikia kuna mambo mengi yanayoendelea sasa hivi, watoto kulawitiwa, watu kuchinjwa, vitendo vya rushwa, hasa ukiangalia hichi kipindi ambacho tunaelekea sasa, kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu. Tumeona kuna haja ya kuwafundisha watoto, kwa sababu hao watoto sasa hivi ndio taifa letu la kesho. Leo tuko na ngazi ya msingi, tutaenda ngazi ya sekondari, tutaenda pia ngazi ya vyuo vikuu. Ukiangalia hasa kwa sekondari ni watoto ambao tunawaandaa sasa, wao watakuja kuwa wapiga kura baadaye. Vyuo vikuu ndo kabisa tayari wapo kwenye tasnia ya kupiga kura. Na mada yetu kubwa sana hasa kwa vyuo vikuu tunazungumzia sana masuala ya upigaji wa kura na haki zao katika uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu. Kwa hiyo tukaona sasa tutatumia njia gani? Serikali inatumia njia nyingine kufanya uhamasishaji kupitia hizo taasisi ambazo zimeundwa na tume, lakini hata sisi tukaona kuna haja kupitia midahalo hii, tuna haja pia ya kuwahimiza watu kwenda kupiga kura kupitia midahalo na kuelimisha namna ya kwenda kupiga kura. Lazima pia wajue wajibu wao.
Kwa majina naitwa Jennifer Mhavile, ni mwalimu mkuu Dodoma Mlimani. Tuko hapa kwenye mdahalo ambao unaendelea kwenye ngazi ya shule za msingi. Kupitia mdahalo huu, kwa kweli mimi binafsi kwanza nawezesha watoto wawe na elimu ile ambayo hususan itahusiana kwa masuala mazima yanayohusiana na upingaji wa rushwa kuanzia ngazi ya chini kabisa. Mtoto apate elimu inayohusiana masuala mazima ya upingaji wa swala zima la rushwa. Lakini kupitia mdahalo huu tunaona kwamba watoto wanapata ile confidence ya kuweza kujieleza mbele ya kadamnasi. Anaposimama pale mbele, anapojaribu kutetea pointi yake, moja kwa moja anamjengea confidence ya kuweza kujieleza mbele ya umma. Mtu huyu anapokuwa na confidence kuanzia ngazi ya chini ya kuweza kuzungumza, maana mpaka hata hapo atakapokuja kuwa kiongozi atakuwa na confidence ya kuweza kuzungumza. Lakini swala jingine pia tunaona kwamba tuko hapa pia inawezesha watoto kutambua haki na wajibu wao. Yeye kama mtoto anastahili kudai haki zake za msingi, lakini pia anatakiwa kudai, anatakiwa kutekeleza swala zima la wajibu. Wanasema usidai haki bila kutekeleza wajibu. Nadhani wajibu wao mkubwa pia kama wakiwa shuleni, wajibu wao ni kusoma kwa bidii, na wanastahili kupata haki zao kwa wazazi ambazo kama mtoto kulingana na haki za mtoto anatakiwa kuzipata. Lakini pia swala zima tunapinga masuala mazima ya magonjwa, hasa gonjwa la ukimwi. Tunaamini taifa itakapokuwa lina afya njema, hata maendeleo ya nchi yataonekana. Kwa hiyo tunapopinga masuala mazima ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, mtoto anajua kwamba nitakuwa nikifanya hiki na hiki kwamba nitapata labda masuala ya ugonjwa wa ukimwi na nini. Kwa hiyo kupitia midahalo hii pia mtoto anajua namna gani ya kujikinga, na pia na yeye pia anaweza kuwa balozi katika familia yake, pia katika jamii ambayo inamzunguka. Lakini pia ni kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea katika swala zima la uchaguzi wa serikali za mtaa, tunapata elimu pale, tunahamasisha jamii kuanzia ngazi ya mtaa, kijiji, kitongoji, miji, kwamba waweze kujitokeza katika swala zima la uandikishaji katika daftari kwa ajili ya uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mtaa ambao limeanza leo, ambao itahitimishwa tarehe 20.
Kwa majina naitwa Hafsa Michael Boniface, Natokea shule ya msingi ya Amani. Kupitia mdahalo huu wa leo nimejifunza kwamba ninatakiwa nijitahidi katika masomo na sio kuingia katika vishawishi, madawa ya kulevya, makundi madogo na makubwa ya mtaani. Tukitoka hapa kujifunza, maana hapa tulipo tumejifunza mambo mengi. Tukitoka hapa na kwenda mtaani tuwaelimishe, yani tuwe mabalozi na kuwaelimisha wenzetu.
Majina anaitwa Bryson Masawe, natokea shule ya msingi ya Mtakatifu Gaspari. Katika huu mdahalo wa leo tunaoendelea kufanyika katika ukumbi, tunatusisitiza kwamba tukitoka katika huu mdahalo tutoke tukiwa tumejifunza kitu, ili tukienda mitaani tukaweze kuwaelimisha watoto wenzetu kama sisi, nao waweze kuelewa wajibu na haki zao wanazotakiwa kuzipata. Haki na wajibu wanazotakiwa kuzipata. Kwa mfano haki wanazotakiwa kuzipata ni kama haki ya kupata elimu, haki ya kupendwa na haki ya kufundishwa. Na tukisema katika wajibu, wana wajibu wa kusoma, wa kufaulu katika mitihani, na akiwa nyumbani anaweza akawasaidia wazazi kwa kazi ndogo ndogo ambazo anaweza kuzifanya. Leo wakati tunaendelea na mdahalo, kamishna alipita na akaja kututembelea na akatuhimiza katika kusisitiza wazazi wetu na majirani ya kwenda kwenye kujiandikisha na uchaguzi utakaoanzia leo na kuendelea, ili katika tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu tukaweza kupiga kura katika serikali za mitaa.